Na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankore. Kwa ushauri zaidi au kwa maoni zaidi, ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania, unatakiwa kwanza na jumlisha 255 71372 8736 ili uweze kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kama upo katika mahusiano au kama upo katika ndoa. Leo nimeweza kusogezea somo ambalo kitandani mkoje namna hii wakati mnashiriki tendo la ndoa. Lakini kabla ya kuendelea na somo letu, nikukumbushe kwamba jipatie daima Trinity ambayo itaweza kusaidia kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba kama unawahi kufika kileleni kwa wewe mwanaume au wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa uume unasimama kwa ulegevu, hii itaweza kusaidia. Lakini pia kwa wewe mwanamke ambaye unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii itaweza kusaidia kuepukana au kuondokana na hilo tatizo ambalo utakuwa nalo la kukosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au kupata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, na wewe kwa mwanaume ambao una upungufu wa nguvu za kiume. Tuendelee na somo letu la kwamba kitandani mkoje namna hii wakati mnashiriki tendo la ndoa. Kuna namna ya kuweza kufanya tendo la ndoa ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi na kuweza kufurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kwamba hatua gani ambazo unatakiwa kuzifuata ili mwenza wako aweze kufurahia zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza kabisa, chagua staili ambazo ni tamu lakini haziumizi. Fahamu kuna baadhi ya staili ambazo ni nzuri zaidi kuzifanya lakini pia haziumizi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka, haya yote hakikisha umeshamwandaa vizuri mwanamke na pia wewe mwanamke umeshamwandaa vizuri mwanaume, ili wakati mnapokuwa mnafanya staili kusiwepo na maumivu ya aina yoyote yale. Staili ambazo haziumizi na pia ni tamu zaidi ni mfano kukalia uume, pia staili ya mbuzi kagoma, kamata ukuta, na staili ya kifo cha mende. Ni staili ambazo haziumizi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni staili ambazo ukizitumia ni rahisi zaidi kumfanya mwenza wako kupata raha zaidi na pia mwanaume kupata raha zaidi. Na pia jambo lingine au njia nyingine ni talii maeneo yenye nyege zaidi za kusisimuana. Fahamu kabisa kuna sehemu ambazo ukimshika mwenza wako anapata raha zaidi na pia anapata hisia zaidi. Mfano kama uti wa mgongo, mbavu, masikio, shingo, pia kitovu. Umeona, ni sehemu ambazo zinaleta hisia zaidi. Hizo ndizo sehemu kuu ambazo ukiwa unampapaza mwenza wako lazima apate hisia zaidi. Kwa hiyo utatengeneza raha zaidi kwa mwenza wako na pia atakuwa anafurahia zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, usijitie uvivu wala kujiaibisha kama gogo. Hapa nazungumzia wanawake. Wanawake wengi wanaamini kwamba wanaume ndio wana jukumu la kuweza kuandaa. Sio kweli. Na wewe pia una jukumu la kuweza kumwandaa mwanaume. Sio kwamba mwanaume anakuandaa wewe umelala kama gogo, hapana. Ni vyema zaidi na wewe kujishughulisha ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi wakati unapokuwa unafanya utundu huu au wakati unapokuwa mnaandaana. Sio mwanaume anakuandaa umelala tu, unategemea unamwegeshea tu mwanaume ndiye afanye kila kitu, hapana. Inatakiwa nyote kwa pamoja muweze kushughulika au muweze kufanya utundu ili nyote muweze kuandaana kwa ufanisi zaidi. Na pia jambo lingine ni kwamba zungusha kiuno ili kuongeza msuguano zaidi. Pale uume unapokuwa katika uke wako na mwanamke, hakikisha unazungusha kiuno ili kuongeza utamu zaidi na pia kumfanya mwenza wako kuweza kusisimka zaidi. Zungusha kiuno, lakini usizungushe kana kwamba unacheza singeli. Unazungusha kiuno taratibu taratibu ili mwenza wako aweze kupata raha zaidi na pia kuweza kumfanya mwenza wako kusisimka zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine, hakuna kuoneana aibu wakati mnapeana raha kwa pamoja. Sio kama unafanya tendo la ndoa afu unamwonea aibu. Hususan hii tabia ipo kwa wanawake. Fahamu mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa hautakiwi kumwonea aibu mwenza wako. Kwa hiyo hakikisha mnakuwa pamoja, mnashughulika kwa pamoja. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ambayo inaweza kumfanya kila mmoja kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi na kupata raha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa.
Asante kwa kunisikiliza, lakini kumbuka kama unahitaji Daima Kiganjani Tea ni vizuri zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania unatakiwa kuanza na kujumlisha 255 713728736. Utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Na pia kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac.
Habari, fuata utaratibu huu ili uweze kujisajili katika chaneli yetu. Hatua za kujisajili katika chaneli hii, fuata utaratibu huu: bofya neno subscribe na kisha ruhusu kengele, weka comment ulichojifunza kwenye video hii, bofya neno share na like. Kama unahitaji kupata video za mapenzi ya haraka, ni check WhatsApp kwenda namba 0713728736, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 71372 8736, lakini hakikisha unatuma ujumbe kubwa tu ili niweze kufahamu na pia uweze kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano. Kumbuka, hakikisha umebofya neno subscribe kama hujajisajili katika chaneli hii. Kwa hiyo ni vyema zaidi kubonyeza neno subscribe ili kujipatia video za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hiyo ni video ambazo zina muhimu sana kuweza kuzipata na kuweza kuziangalia ili uweze kujifunza utundu zaidi wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Asante, lakini ni vizuri zaidi kupata hizo video na pia kuweza kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama una mwenza wako uweze kumshirikisha aweze kujifunza kupitia chaneli hii, mshirikishe aweze kubonyeza neno subscribe ili aweze kupata mafunzo mbalimbali kupitia chaneli yetu ya Daima Kiganjani na aweze kujifunza utundu mbalimbali wa kuweza kufanya tendo la ndoa wakati anapokuwa na wewe au anapokuwa anashiriki na wewe katika swala la kufanya tendo la ndoa. Asante.